Ndoto ya watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa KCPE waliofanikiwa kupata alama za juu zaidi inasalia kupata nafasi kujiunga na shule za upili zilizoorodheshwa kama za kitaifa.
My dream school was Alliance Boys High School. But maybe because I'm the third boy, I might miss it, but I also don't feel bad if I go to a school like Maranda.
Michael Hawi ni kati ya sababu ya furaha katika shule ya msingi ya Siaya baada ya kujizolea alama 405, wanafunzi 7 wakipata alama 400 na zaidi katika mtihani wa KCPE.
My name is Perez Achieng. I've scored 416. I've scored such marks just because of proper revision, discipline, and I am dire, but I still thank God for the result.
So what is your dream school?
My dream school was Alliance Girls.
Alliance Girls.
My name is Moses Odhiambo Wino, and I scored 416 marks. I would wish to go to Alliance High School.
100% ya wanafunzi walioshiriki mtihani huo wa kitaifa wanatarajiwa kuelekea kwa shule za upili tofauti nchini, mchakato wa kuwaelekeza ukitarajiwa kukamilika mnamo tarehe 16 Januari mwaka ujao.
My name is Umulkhair Ibrahim Ahmed. I got 391. I'm so happy. I thank Allah for my marks and the teachers too. My dream school is Kenya.
But all in all, it was God who helped me to get here.
Aidha, watahiniwa na wazazi wameonekana kutazama mwito wa kujiunga na shule zilizoorodheshwa kama za kitaifa kama lengo lao kuu, huku wakisalia kusubiri mgao wa nafasi hizo.
We have improved from last year. Last year we had a mean score of 401. Now we have 406.
Pangani High.
Hata hivyo, washikadau katika sekta ya elimu, kati yao mwenyekiti wa KUPPET Akelo Misori, wameangazia haja ya kukagua ubora wa mtihani yenyewe kuwakuza watahiniwa, mbali na kuangazia matokeo pekee, pamoja na ari ya kunufaika na nafasi katika shule za upili tajika.
But the performance seemed not to have been so good, despite the fact that the top grades were better than the ones of last year. We need to work on the grades between 100 marks and 299. That is where the cohort was big. And therefore it shows that despite the fact that we have got 100% transition, that transition is not giving us the quality we desire.
Idadi ya watahiniwa waliovuna alama 400 na zaidi mwaka huu imepungua kwa asilimia 20.36 ikilinganishwa na mwaka jana, watahiniwa 9443 wakijizolea alama 400 chini kuliko 11,857 waliojizolea alama 400 na zaidi mwaka 2021.
That results are not sports to be celebrated the way Argentinians are on the street celebrating the World Cup won this year. Results are supposed to be very intrinsic.
Aidha, alama ya juu zaidi mwaka huu ilikuwa 431 katika mtihani ulioshiriki takriban watahiniwa milioni 1.2 wanaotarajiwa kuelekea kidato cha kwanza mwaka ujao. Emmanuel Kutosi, Runinga ya Ebru.